Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi,
Natumai buheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, ni kualike katika kipindi hiki kwa siku hii hapa leo. Lengo halisi sasa tukiangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa yale ambayo serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais Jemedari Daktari wa binadamu Dr. Hussein Ali Mwinyi ambayo anayafanya katika kipindi hiki cha miaka yake mitano, lakini bila kuweza kusahau yale ambayo pia Chama cha Mapinduzi amekuwa akiyafanya katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii bado tuko hapa maeneo ya Pemba na kama ambavyo unavyojionea hali jinsi ambavyo ilivyo, hapa ni maeneo ya Shumba mjini, na kama ambavyo unavyojionea hali ambapo leo hii katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis hasema amefika hapa kwa ajili ya kutembelea na kufanya ukaguzi juu ya maendeleo ya ujenzi wa bandari hii ya hapa Shumba mjini. Utakumbuka tu mtazamaji kwamba ujenzi wa bandari hii ni maelekezo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba anaendelea kukifungua kisiwa hiki cha Pemba hasa katika wilaya hii ya Micheweni pamoja na mkoa wa Kaskazini kwa ujumla. Tupate nafasi ya kuangazia ziara hii. Jina langu ni Suleiman Mohamed. Tuendelee kwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo nimekujuza awali kwamba leo tuko maeneo haya ya Pemba na kama mazingira wanavyoona katika maeneo haya ya Shumba mjini wilaya ya Micheweni ambapo kuna ujenzi wa bandari unaendelea kwa hivi sasa. Mapema mwezi Septemba, katibu wa idara ya itikadi, uenezi pamoja na mafunzo CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis aliweza kufika hapa kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, yaani kufuatilia ujenzi wa bandari hii hatua kwa hatua hadi hapa ambapo ulipofikia. Na hapa anapokewa na mwenyeji wake ambaye ni mkurugenzi wa bandari hapa kisiwani Pemba, ambapo anaondoka naye moja kwa moja na kumpeleka katika eneo maalum kwa ajili ya kuweza kupata maelezo, ambapo hapa mkurugenzi anaanza kumweleza kuhusiana na historia ya ujenzi wa bandari hii.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na bandari hii tunafahamu manufaa yake kwa wananchi, na sisi kama wajenzi ndio tunaojenga bandari hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakupitisha namna ujenzi huu utakavyokuwa, lakini itoshe kusema tu kwamba sasa hivi tupo kwenye asilimia 42 kama alivyosema mkurugenzi wa bandari Pemba, na matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwezi ujao tutakuwa tumemaliza ujenzi wa msingi wote ukiwepo na blocks. Itakachobaki ni slab peke yake, ambayo baada ya hapo tukishamaliza ujenzi utakuwa umekamilika. Bandari hii itakuwaje? Itaingia wapi? Itajengwa vipi? Ni muombe Engineer Edward akupitishe, halafu kule utakwenda kuona namna gani ujenzi utafanyika. Lakini baada ya kumaliza hayo ndipo tutamkaribisha mshauri mwelekezi ili aweze kukueleza namna gani tunavyojenga na anasimamia vipi.
Chama cha Mapinduzi,
Halikadhalika wakati wa mkandarasi ambaye ana dhamana ya ujenzi wa mradi huu akaanza kutoa maelezo kwa namna ambavyo bandari itakavyokuwa hatua kwa hatua.
Bandari hii atakuwa ni mita 20 Na marefu yake kutoka nchi kavu kuingia baharini itakuwa na mita 45.
Ile jet
Ile jeti yenyewe itakuwa na mita 45 mpaka kwenye kina ambacho kinaweza kuruhusu operation kuweza kufanyika. Huu ni muonekano tu wa onekano la juu, na katika upande huu tutakuwa na ngazi ambazo zitatumika kwa ajili ya majahazi madogo madogo yatakayokuwa na tumia bandari hii. Meli kubwa zitakuwa zikitumia upande huu, majahazi madogo madogo yatakuwa yakitumia upande huu, na pia upande huu pia kutakuwa kuna ngazi zile za rada nazo pia zitakuwa zikitumika. Na huu ni muonekano tu wa 3D itakavyokuwa bandari yetu, kwa maana kwamba kutoka kwenye mita hizi mita 20 za mwisho kutakuwa kuna slope. Slope hiyo kama tunavyoiona pale picha ya 4 ile, hii yote ile craft, yes.
Land craft, sio?
Hiyo yote imefanyika.
Yale mameli land craft, si ndio?
Yes. Ile yote imefanyika ni kuweza kukaribia kina na kuweza kuruhusu gati yetu hiyo operational kwa muda wote. Ndio maana sababu kubwa ya kushusha katika level ile. Picha hii inaonyesha tu ni kwa namna gani jeti yetu inajengwa, kwa maana kwamba tunaijenga kwa kutumia tofali za zege ambazo zimetengenezwa kwa uzito tofauti kulingana na wapi block hizi zinazotumika.
Nchi ngapi block mnatumia?
Hii sehemu ya mbele tunatumia block ambazo zina ukubwa wa mita 2 kwa mita 3 na kila block moja lina tani 16. Wakati huku pembeni tunatumia block za mita 2 kwa mita 2 ambayo kila moja ina tani 14. Ndizo zinazotumika katika pande hii. Hapa katikati ni tutajaza tu mawe, na kama alivyokueleza mkurugenzi wangu hapa kwamba tunategemea kufika mwezi wa 9 hapo katikati tu tumemaliza zoezi lote la upangaji wa tofali. Kwa hivi sasa ndilo zoezi linaloendelea. Kwa upande huu wa kulia tumeshaweza kupanga mita 37, kwa maana ya kwamba tuko eneo hili kukaribia sehemu ya mwisho, na upande wa kushoto kwa sasa tuko kwenye mita 30, kwa maana tuko eneo hili. Kwa hivyo tunategemea inshallah mpaka wiki ijayo tu tumeweza kufunga pande hii na hii, tushughulike upande wa mbele. Kwa ufupi, hali ya ujenzi ndio imefikia hapa, mwenyekiti.
Mradi huu una muda gani? Unatakiwa ukamilike kwa muda gani?
Asante kwa swali zuri.
Na ushatumia muda gani?
Asante. Mradi huu unatakiwa ukabidhiwe mwezi wa 9 tarehe 18 kimkataba.
Leo mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa 8 na leo ni tarehe 23.
Mwezi wa 9, si mwaka huu.
Ni mwaka huu
Una mwezi mmoja kumaliza.
kwa hakika.
Mwezi wa 9 tarehe ngapi?
Tarehe 15.
15. Yaani una kama tuseme mwezi mmoja mwingi.
Yes, almost.
Unahisi hizo kazi zilizobakia unaweza kukamilisha?
Tunapambana, that's why ndio imefika wakati tumekuwa
Au unakuja kutuvizia alafu unataka tukuongezee tena nini? Tutakupia penalty, tutakukata.
hapana mwenyekiti. Tunapambana, that's why tupo hapa na uongozi wangu na ndio
Sina pambana kwa sababu napenda nizungumze kabisa hapa hapa, tukaenda huko tunaangalia, sina muda kwa sababu na function nyingine na kwenda. Unajua hii bandari ni muhimu sana kabisa.
tunafahamu hilo.
Muhimu sana kimkakati, muhimu sana, imetajwa ndani ya ilani, hiyo ilani uliyosema. Na hiyo ilani mimi ndo naisemea na naisimamia. Sasa umebakisha mwezi mmoja. Kuna kazi ukiangalia, ukikompea muda uliokuwepo na kazi uliokuwa nazo ni nyingi sana mkandarasi.
Ndio.
Unatafuta ugomvi na tulokupa kazi. Maana hii serikali iliyokupa kazi, sisi ndo mabosi wake, ndo wasimamizi sisi.
Kwa hakika
Mwezi mmoja utamaliza hii? Hebu tuambie ukweli. Kabla mshauri wa Kegeta hajazungumza.
labda nimkaribishe bosi wangu naye aongezee mawili matatu.
Shindwa kueleza ukweli.
Of course, ndio hiyo lazima tuwaze kwenye, lazima tumpe ukweli hapa.
Ni kweli.
Kwa sababu hichi wananchi wanakihitajia sana.
Ni kweli.
Alafu vitu kama hivi vina athari kubwa pia kwetu sisi. Maana sisi ndio tuliingia mkataba na wananchi.
Ni kweli.
Na wananchi walisema wana matatizo, na sisi tunajua ukaribu wetu sisi na Mombasa. Tunajua ile black trade inayofanyika bila kuwa na bandari rasmi kama hizi. Kamisa wangu wa wilaya anajua, mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii bandari ina umuhimu sana kabisa kwa ukanda huu wa mkoa Kaskazini Pemba.
Kaskazini
Umeona? Tuna biashara kubwa sisi tunafanya sisi Tanga, sisi na Mombasa.
Mombasa.
Na zinapita katika vichochoro chungu mzima. Jiografia ya kisiwa chetu cha Pemba ina milango mingi, ni ngumu kwa mamlaka zetu za ulinzi kudhibiti kila kitu.
Ni kweli.
Sasa hili jambo ni very serious. Ndio maana nikasema mimi pamoja na mambo yangu yote siondoke nije hapa.
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo nasimama kwenye viriri vile.
Ni kweli.
Mimi ndo natoa ufafanuzi, ilani imetekelezwa kwa muda gani, tumefanya nini na wananchi wanatarajia nini. Mnanipa maneno gani mimi kurudi kwa wale wananchi niliowaambia mara ile kwamba ikifika 2025 bandari itakuwa imeshakamilika na wananchi watakuwa washaendelea kutumia na mamlaka zetu za kikodi zitakuwa tayari zishaanza kufanya kazi kwa operate. Unalo mwezi mmoja yenyewe nyingi kwa mujibu wa mkataba wako.
Mheshimiwa, niwe mkweli.
Kuwa mkweli.
Block zote tutaziweka kabla ya tarehe 18 mwisho wa mwaka, mwisho leo tarehe 23, kwa maana ya sehemu iliyobaki, sehemu ya mita 20 na hii sehemu.
Leo tarehe 23.
Hizi block zote zitaingia. Tutajaza mawe kote hapa.
Siku ngapi mawe unajaza?
Mawe yanaendelea sasa hivi. Sasa hivi tunaendelea. Kwa hiyo mpaka tutakapomaliza, na hii ni kwamba tunajaza mawe baada ya hizi block kila tunapoweka.
Ndio, kwa sababu sisi ndo tunako ushaekea fence.
Sasa hivi ni kweli.
Hii ndio fence yenyewe ya kujaza mawe, kama kujaza na material nyingine hapa, kushindilia, kuweka slabu hiyo, sio na kumwaga hiyo zege ngumu nadhani.
Sasa hivi mawe sawa sawa. Kwa hiyo kazi ya kuzungusha mzingo wa blocks tutaifanya kabla ya tarehe 18. Na kazi ya kuweka mawe itafanyika kabla ya tarehe 18. Sehemu ya kazi ya slab tunaendelea sasa hivi.
Slabu.
Kwa hivi tutakupitisha hapo Mheshimiwa Mjumbe, utaona nondo tunazozikunja sasa hivi kwa ajili ya slab ya mbele.
Ndio. Unazosuka. Slabu ya mbele.
Nia ni kuwahi, na sasa hivi tunafanya usiku na mchana.
Chama cha Mapinduzi.
Licha ya kuonesha kutoridhika, lakini hapa katibu wa idara ya itikadi na uenezi anaendelea kutoa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa mkandarasi wa ujenzi huu, ambapo amemtaka hakikisha kwamba kazi yake anaifanya vema, lakini pia anakamilisha mradi huu kwa wakati kama ambavyo mkataba ulivyosainiwa.
Mimi nihakikishie tu, unajua bahati nzuri tusizungumze maneno mengi injinia.
Sawa.
Niambie muda wako wa kukabidhi kazi hii ili itumike umeshakaribia.
Ni kweli.
Unaniahidi utakamilisha kwa hiyo tarehe iliyokuwepo?
Inshallah tunatumaini tutafika.
Inshallah, inshallah tunamtegemea Mungu. Niambie tu, jifunge hapa, vyombo vinakusikia vile.
Tupo tunafanya kazi kwa kadri ambavyo
Kwa sababu usipofanya kazi, unaona watendaji wa serikali kuanzia waziri mwenye dhamana husika, hawa wote watendaji wanajua miao.
sawa sawa. Kweli.
Ushafahamu? Chama cha Mapinduzi kimetiliana saini na wananchi kuhakikisha kero zao, kuhakikisha changamoto zao zinatatuliwa, na serikali inatoa fedha nyingi kuhakikisha vitu kama hivi vinatekelezwa kwa wakati, lengo wananchi watumie.
Sahihi.
Mkuu wa wilaya huyu anakuwa anawasilisha ripoti zake katika vikao wa kamati ya siasa wa wilaya, wasimamizi wanamsimamia huyu. Salama, mkuu wa mkoa kwa ngazi ya mkoa na makamu wa pili, sikaja hapo, ndo anakuja kwetu sisi sasa kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali.
Kaji.
Asipokuja na maelezo mazuri mnamponza.
Ni kweli.
Ukisikia kikao cha halmashauri kuu ya taifa kamati kuu, ni vikao vikubwa kweli kweli, na hawataki mchezo kabisa. Serikali inapewa maelekezo, toeni fedha kitu kijengwe. Serikali inajua pa kutafuta fedha, inatoa ili tujenge wananchi wetu hapa. Mimi nikutakia kila laheri na inshallah ulionambia itimie.
Amina.
Naam, mchoro elekezi make nakwambia, tuambie maneno umeyasikia?
Chama cha Mapinduzi.
Ni Hamida, ni kama mhandisi mshauri Anova Consult. Kama
Unatoka ZBA au kampuni gani?
Anova Consult.
Anova, okay.
Kama alivyoelezea hapo, tunaweza tunamsimamia na tunapambana kuendelea kumsimamia ili aweze kufikisha kwa muda unaotakiwa.
Anafanya kazi kweli usiku na mchana?
Ina depend, sio siku zote.
ila anafanya kazi.
Vifaa vyote vya kutosha vipo hapa?
Ya vifaa vinahitajika kwa sasa hivi vipo. Kuna vifaa havipo lakini havijafika muda wake wa kufanya kazi.
Muhimu viwepo tu.
Ya sio vyote, baadhi, lakini vya muhimu kwa sasa hivi hakuna kifaa kinachotitisha sisi kutofanya kazi kwa sababu hamna.
Kazi zenu. Sawa.
Lakini kazi inafanyika sio usiku na mchana, ila kuna wakati inafanyika usiku kwa sababu
Unaridhika? Si unajua kwenye sheria za ukandarasi na wewe jambo likaribika humo, unalipwa wewe.
ya najua.
Unaweza kuikosti kampuni yako isipate kazi tena hapa Zanzibar. Ulijua hilo? Hawa wanaweza kwa tukawapika katika blacklist, tusiwape kazi tena hapa, lakini na wewe mshauri elekezi wa ujenzi, maana nyewe maengineer. Sasa kama unapita mlango nyuma, mna relationship na mkandarasi, hamtakiwi hivyo. Wewe usimamie utaratibu. Ukimtetea mambo yakiharibika ujue Zanzibar ndo bye bye. Sawa mama?
Sawa.
Kwa maana unanihakikishia mambo yanaenda vizuri.
Anaenda vizuri.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ukipima kutoka hapa mpaka upande huu hapa ni mita 20 upana wetu.
Ndio.
Kwa hiyo from here mpaka kule ndio tunapata 45.
Upana ndio. Pale.
Kwa upande huu hapa
Deeping ya maji chini, kina cha maji ndio tai.
kina cha maji kwenye low tide tuna 3.75 mita.
Unahisi size hiyo?
Yaani hiyo ni low
Inaweza ikajaa.
Unaweza?
tide, inaweza ikani kwa upande wa kule
Zile haziwezi kuzidi mbili zile
Mbili.
2000 mpaka 1000 inaweza.
mpaka pale tunahesabu mita 8 kutoka hapa, kwa sababu tulikuwa tumeweka mark. Kuna mark tulikuwa tumeweka sema maji yamejaa saizi, kwa hiyo imefunikwa.
Sawa boya lile.
Lakini usawa boya ule kule hapo ndo mwisho wa bandari yetu tutakayojenga mpaka pale.
Sana boya.
Kwa hiyo kutoka kule mpaka pale kwenye ile boya ni mita 15 tu ndo tumebakiza.
Ndio.
Lakini kutoka hapa kufika kule ni mita 8 tu ndo tulizobakiza.
Naona siku 20 na ngapi? 22.
21.
Na siku 21.
Ndio zilizobaki.
Sawa.
Na mheshimiwa, unaweza ukaona hivi sasa hivi divers wote wako ndani
Tushamalizana ndani kule mazalimu.
Wapo chini hapa.
wanapanga, wakimaliza usiku baada ya low tide shusha blocks pia.
Mheshimiwa, cha kuongezea kutoka hapa na Shimoni ni nautical mile 35.
Karibu hapa najua ndio.
Kwa kama speedboat dakika 40
Dakika 40 tu. 40, 39 basi.
na tumeshalipa 53%.
Kwa sababu ni uchumi ni lango, kwa sababu ni biashara kubwa. Ndio nikasema hii bandari ni muhimu sana kwetu sisi kabisa kabisa. Itaongeza pato la wilaya, itaongeza pato kama la mkoa, hata la taifa.
Biashara itaongezeka kati ya watu Mombasa na
Biashara itaongezeka, maana ile biashara ikifunguka, na mara nyingi wafanyabiashara wetu wa kisiwa cha Pemba na wa Mombasa, Tanga wanasumbuka. Sasa tukiweza hivi kukamilika kwa bandari hii, kwa kweli itaongeza mapato kwenye nchi, lakini hata nyie mamlaka vile vile itakuwa mmefanya.
Ni kweli.
Basi mimi nadhani tuendelee kuwasimamia, lakini na nyie wazalendo bwana, usikubali kusimamiwa.
Ni kweli.
Muungano unafanya mwenyewe tu, usisimamiwe. Tunatarajia basi at least hizo siku 21 si tunaweza tukakupeni hata mwezi mzima, hizo siku 9 nyingine zilizobakia zikamilike, sio shida.
Zikamili.
So, lakini kikamilike kitu kwa ubora na kitumike kwa wananchi. Tuje kuambia wananchi, bwana, kile kitu tulokuambieni tayari hichi hapa, ili sasa tuje elekeze kwa bandari yetu nyingine ya kule Wete.
Tunapokea maelekezo.
Basi mimi nakushukuruni sana.
Asante sana.
Asante. Asante.
Chama cha Mapinduzi.
Nikukumbushe tu mtazamaji, ziara hii ya katibu wa idara ya itikadi na uenezi pia imetokana na maelekezo ya mjumbe wa kamati kuu ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambaye mwaka huu pia mapema alifanya ziara katika kisiwa hiki cha Pemba na kutembelea pia mradi huu kwa ajili ya kuweza kujionea. Hata yeye pia alionyeshwa kutokuridhishwa juu ya kusuasua kwa mradi huu, ambaye naye pia alitolea maelekezo katika moja ya mambo mengi aliyozungumza, lakini pia aliwataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wanatembelea mahala hapa mara kwa mara ili kujiridhisha na hali jinsi ambavyo inavyokwenda.
Chama cha Mapinduzi.
Kimsingi mradi huu una changamoto, lazima tuseme kweli. Mradi una changamoto. Mradi ulitakiwa uwe umeshakamilika. Yamekwenda yaliyokwenda, yamepita yaliyopita, lakini bado serikali ikaona kuna haja ya kuwapa muda, nadhani siku 65 hizo za mwisho, ili waweze kukamilisha mradi huu. Mimi niliposikiliza maelezo, nikaenda kuona hali ilivyo, nikaona ipo kazi ya kufanya ndani ya hizi siku ambazo wamepewa. Mkandarasi ameahidi kuwa committed sana katika kipindi hichi kufanya kazi mchana na usiku. Na mimi nitafarijika sana kama mtafanya hivyo na mradi huu mtaweza kutukabidhi pale mwezi Septemba, nimeambiwa tarehe 18. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo zuri sana. Lakini nataka niseme tuna wasiwasi. Lazima tukiri. Pamoja na kwamba utaahidi tarehe 18 Septemba, lakini tuna wasiwasi. Sasa ili kutuondosha wasiwasi huu mkandarasi, na kuelekeza hapa mbele ya hadhara ya wana Shumba na wananchi wote wanatusikia, kakae na timu yenu ya kampuni hii, mujipange namna ya kumaliza kazi tarehe 18. Msipomaliza tarehe 18 hapa, nadhani kazi hii itakuwa ndio kazi yenu ya mwisho ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hatutaki tufike huko, hatupendi tufike huko, lakini mkitulazimisha twende huko tutakwenda, wala hakuna ubaya, kwa sababu bandari hii wananchi wa hapa Shumba na maeneo mengine wanaisubiri kwa hamu kubwa sana bandari hii. Eneo hili lina matumizi makubwa sana ya bandari, ndio maana rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi akaona kuna haja ya wana Shumba kuweka bandari hapa. Hii haikuwekwa kwa mapambo wala haikuwekwa kwa mbwembwe. Hii imewekwa kwa sababu kuna mahitaji. Mombasa ni karibu sana hapa, Tanga ni karibu sana hapa. Ameeleza DG vizuri tu, tuna uhitaji wa hii bandari. Sasa nyinyi kama sisi tuna uhitaji, tumekulipeni na hamdai. Naamini DG wamelipwa vizuri, certificate zao wamelipwa vizuri, lakini mnazembea kwenye kufanya kazi. Hii sio serikali ya kuzembea zembea. Hapo ambapo mmedelay, hiyo delay iwe mwisho hapa sasa. Sasa jipangeni kufanya kazi mchana na usiku. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkurugenzi wa bandari na waziri niagize hapa. Sasa nitataka ripoti ya kila wiki, sio mwezi, maana huo mwezi aliobaki kabaki mwezi mmoja na siku chache. Nitataka ripoti ya kila wiki. Kila siku ya Jumatatu DG, ripoti ya bandari hii iwe imefika ofisini kwangu. Na isipofika ripoti DG, nisiendelee. Nisiendelee. Kila Jumatatu na ripoti iwe inaeleza progress ya huu mradi. Wakishindwa Mheshimiwa Waziri kukamilisha huu mradi, hii delay yote sasa iwe calculated, walipe serikali. Hakuna bure. Maana sasa unazoea tu, ukifika pale unakuja kufanya, ukimaliza unakuja kuomba, pengine unakuja kwangu makamo, pengine unakwenda kwa waziri, muongezee muda. Hatuongezi muda. Wakishindwa kukamilisha wailipe serikali. Nachotaka kwa upande wa serikali, kusiwe na consequence ya aina yoyote itakayosababisha sisi kuingia kwenye tatizo. Lakini nimesikia kuna jengo jingine hapa linataka kujengwa. Sina hakika ni fezi nyingine kama mmeshampa mtu. Kampuni hii kwanza tusubiri mpaka wakamilishe huu mradi, tusije tukawaongezea kazi wakati hii hawaja. Tumeelewana eh? Sina tatizo nao, tatizo langu wamalize hii kazi. Mimi nafahamu watu wa huku, mimi si mgeni hata kidogo wa Shumba.
Watu wanataka kusafirisha bidhaa wapeleke Mombasa nyingi tu. Sasa hivi wanahangaika, kuna bidhaa wakitaka kusafirisha hapa lazima waende Wete. Ni tatizo. Sasa hii tunanyima ile haki ya Mheshimiwa Rais aliyotaka kuifanya kwa watu wa Shumba. Sasa hili naomba tusilichukulie kimchezo mchezo. Bodi wamekuja hapa, bandari wamekuja hapa, mkoa wamekuja hapa, wizara imekuja hapa. Tunakubembelezeni, bembelezeni tu. Husu wakati wa kubembelezwa mtu. Kazi hii lazima ifanywe. Mkandarasi lala hapa, uamke hapa, chapa kazi. Usitanie kwenye ile eneo, litakuvunjia CV yako. Maana ukisema mkandarasi huyu anaitwaje, Confix aliharibu, tutakuangalia kwenye system ya Zanzibar yote. Ukitokeza tutakula kichwa. Tumeelewana eh? Tusifike huko. Tusifike huko. Tunaheshimu utaalamu wenu, fanyeni kazi. Msifike pahala sisi viongozi tunakuja tunasema maneno haya. Haya sio maneno mazuri kuyasema kila pahala. Sisi tunafurahi tukienda mkandarasi kazi inaenda vizuri, umalize kazi tukupe kazi nyingine. Lakini sasa kwa hali hii wanatuweka tufanye wasiwasi. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu kwenye eneo hili, mkandarasi kama ulikuwa hujajipanga vizuri kwenye mchana na usiku, engeza vifaa, engeza watu. Uwezo huo naamini unao. Engeza vifaa, engeza watu. Ikiwezekana kama umepewa tarehe 18 hata tarehe 15 basi ukabidhi. Unaweza ukakabidhi kabla ukijipanga vizuri. La ukiona kwamba unatania tu, makamu amekuja hapa anatania amesema alafu anaondoka. Mkuu wa mkoa una utaratibu wako wewe, au anataka ushughulike nao. Siku hizi kituo chako cha kazi ni hapa. Siku hizi kituo chako cha kazi ni huku, na mkuu wa wilaya vituo vyenu vya kazi sasa ni huku. Tumeelewana jamani? Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, yuko wapi mwenyekiti wa wilaya hapa? Hayupo hapa eh? Yuko wapi mwenyekiti wa wilaya? Katangulia eh? Wasaidizi wake wako hapa. Maana hapa sasa nitasema kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Abdalla uko hapa. Chama cha Mapinduzi, piteni hapa mkague mradi kila wiki. Tumeelewana eh? Mkague mradi kila wiki kwa sababu hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tuone huyo mkandarasi akorofishe Chama cha Mapinduzi kama atakuwa salama. Tumeelewana eh? Hatutaki kuna watu wanapita tu wanapiga maneno, wanatafuta zile point halafu waiseme serikali. Hii si point ya kusemwa. Maana uwezo tunao, fedha zipo, wataalamu wapo, kwa nini tusimalize? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu yangu, naibu mkurugenzi, kakae na wenzako, kama wako Dar es Salaam waite, kama wako Unguja waite, waambie huko hakukaliki sasa hivi, njoo hapa Shumba. Mlitaka kazi, mmepata kazi, fanyeni kazi. Wenzenu walitaka, mlikuwa na ushindani mpaka nyinyi mkapita. Sasa waonesheni Wazanzibari kwamba nyinyi ndio kampuni sahihi ya kujenga hii bandari ya Shumba. Waonesheni Wazanzibari, msitubabaishe. Hili wala halitaki maneno. Maana wengine wanasema makamu usiseme wale itakuwa. Hakuna. Wazanzibari wanapaswa kujua ukweli, kwa nini bandari haijaisha. Hii bandari imalizike, sisi tunataka siku nyingine tukienda Mombasa tupite hapa. Hapa zitakuja hata boti nyingine za kasi zitakuja tu. Na sisi serikali tumesha saini mkataba wa kununua boti mbili. Bandari ndo hizi. Amesema DG, bandari ya Wete tukijenga bandari hii ndio itatumika. Na tuchelewesha kila siku kwa nini? Hili jambo halijatufurahisha serikalini. Na leo nimekuja mimi, siku atakayokuja bosi wangu hapa sijui itakuwaje. Naomba asije mpaka umalize.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Hadi hapo mtazamaji, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Kumbuka leo tulikuwa tukiangazia ziara ya katibu wa itikadi na uenezi katika ukaguzi wa bandari ya Shumba mjini, katika kuona namna ambavyo ilani inavyoendelea kutekelezwa kama ilivyo ahadi mwaka 2020 kwa wananchi katika uchaguzi. Jina langu ni Suleiman Mohamed. Nashukuru wenzangu leo saidia kukamilisha kipindi hiki ikiwemo Hussein Hamisi pamoja na Athman bin Ali. Asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Kuna Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa
Yeah.